Naomba nimusie mwanangu kwamba leo tumejitolea, ndugu, wajomba, baba mkubwa, sijui nani, na marafiki wote na jamaa. Jamani, la kwanza tusiwe na macho ya husda. Manake hapa kwa upande fulani vijana wana wivu. Jamani, hey, ningekuwa mimi, hey, ingekuwa kazi leo. Na wengine wana mambo ya fitina, kumwangalia mtoto wa mtu hivi, kumwangalia bwana harusi mtarajiwa, asema ningeolewa mimi. Hey, ni kwa hao vijana wetu waliokuwa wanacheza hapa na ningeolewa mimi ingenifurahisha sana. Sio bahati yako, bahati yake huyu kijana mnayemuona hapa. Na tunachowaombea kwa Mungu, kuna mambo manne ya kukatisha tu. Hapa sisi tunamtoa mtoto wetu mpendwa tunayependezwa naye kumkabidhi kwa hao ndugu wote walioko hapa mbele. Tunawakabidhi akiwa mzima, safi, anapendeza. Huku kwetu hatuna tabia ya kupiga. Huku kwetu tuna tabia ya upendo. Kwa hiyo jamani, mpendeni kijana wenu huyu. Tunategemea muende naye kwenu mkaishi milele kama bwana wake alivyosema. Na we mwanangu, ninachokuomba ukawe mwalimu wa wenzako wengine. Maana yake siku hizi mna mambo ya utandawazi, maadili yamepungua, mavazi mabaya, sijui nini, hamna. Lakini kwa wewe tunajua kwamba tumejaza, atakayepunguza labda atoke pembe ile, lakini kwa hapa tumejaza. Na ninavyomwomba mwanangu, atakwenda kuishi na bwana wake nyumbani kwake. Kuna mama mkwe, kuna baba mkwe, kuna jamaa na marafiki mawifi. Nikasia tu, lakini nataka nimpe maneno haya manne. Kwenye nyumba yako mama itakuwa na pembe nne. Unaingia ndani pale, unatoka hapa, unaona pembe hii. Hizi pembe nne zina maneno yake manne. Naomba nikuhusie mwanangu, uyaweke moyoni mwako, uyaweke akilini mwako, na ukiwaheshimu wale wazazi wale, hutasikia la mtu anayetoka huko nyuma wala huko mbele, hamna. Hayo maneno naomba Mungu akutangulie, akubariki na yakae moyoni mwako kama Biblia au kama msahafu. Nayokuhusia kwenye pembe moja hii ya hapa ya kuanzia, uwe na upendo, utasamehe mengi. Unaishi na bwana wako, akija amechelewa, sijui hakushika mfuko, hauna nyanya, sijui nini, unavumilia, akipata atakupa. Cha tatu mwanangu, hebu ukiangalia pembe hii jamani, huyu kijana yukoje? Mbona nimemuona na fulani, sijui nini, si hamna. Unakuwa na ushauri, unamwambia mwenzangu, sahihi, mbona umechelewa, kwani kuna nini? Atakujibu tu vizuri, si wewe umechelewa sijui nini, hamna. Unaona? Cha mwisho, hii pembe ya nne, unatoka nje, unaangalia hapa juu, unasamehe yote mabaya, mazuri, unasamehe. Na ukitoka nje uwe mwalimu wa wenzako wengine kutokana na tabia yako. Tabia yako ikiwa nzuri, hata mwenye tabia mbaya atajifunza kutoka kwako. Lakini ukisema oh, mimi sasa hivi akiniacha si ninakaa tu kwa muda. Sisi hatuna muda na wewe, tumeshampokea mme wako, ndio mtoto wetu, ndio mtoto wetu. Sisi tukiwa na shida tunamuita mume wako, sio wewe. Na ukimwona mume wako huelewi, nenda kwa ndugu zake hao, mama yako nani, una wazee wa hekima wapo, Unamwambia mzee, hebu niambieni huyu kijana anatakaje? Anataka mimi niende wapi? Siendi mimi kwetu, sina kwetu, kwetu ni huku. Tunakukabidhi leo ukawe na heshima na Mungu akubariki na ukawe kama mti unaoitwa mzabibu. Mungu akubariki uzae matunda mema.
MC Kato Kisha baby.